Mimi muda mrefu tu nakusikia unavyoongea, lakini mimi sielewi. Mimi sijafanya chochote kile kibaya Sekela. Why tunakaa humu ndani tunanuniana hivyo kweli? We ni mke wangu.
Balia, umeharibu. Umeharibu kila kitu. Umevunja misingi yote.
Nimeharibu nini sasa? Muda mwingine usio unanitafutia sababu. We kama umenichoka niambie bana mimi nimekuchoka. Sasa nimeharibu nini?
Tatizo lako unapenda kuongea sana, tantalila nyingi mdomoni, umesahau ulichokifanya. Uliongea nini na wadogo zako?
Mimi lengo la kuwaita hapa kidogo mimi na matatu manne matano au 6 7 8 9 mpaka 10 ya kuwakumbusheni. Unajua nyinyi ni ndugu zangu, lakini akili mlizonazo ni kama sio ndugu zangu. Unajua mimi nilipozaliwa nilizaliwa kwa akili na nikawekwa hapa duniani niwe na akili. Siku ukifuata akili zangu utatajirika mapema. Na we siku ukifuata akili zangu utatajirika mapema. Mfano, namuona yule wifi yenu yule Sekela. Mnamjua? Au ndo tena mnaitika si Sekela si mnamjua?
Sasa si mke wako jamani, kwa nini sisi tusimjue wifi yetu? Haya maswali gani sasa kaka unatuuliza nayo eh?
Ehe. Yule hayuko kama nyinyi mlivyo. Yule pale sio mtu wa mchezo. Yule ni mtu wa sogea hapa. Yule ni mtu ambaye ana vitu vingi ambaye nyinyi mkikaa naye vizuri atawasaidia.
Sasa kaka, tupe basi hizo mbinu ambazo wifi anatumia na sisi tutumie hizo hizo, kwa sababu mimi binafsi yangu nimechoka maskini. Au labda unaupenda umaskini?
Amana ndio anaupenda umaskini, lakini ukako Mungu maana anajizungusha njia kuu haendi.
Umeanza kusikia maneno ya mtoto?
Rabia, hebu msikize bwana, unaweza kupata faida baadaye. Aongea kaka, achana naye.
Yaani wewe unanidharau wakati huwa nakupaga hadi 3,000, 10,000 nakupa mimi. Sasa hivi unaniambia njia kuu siendi. Niende wapi sasa?
Kaka,
sikiliza. Kuna kitabu cha Mwenyezi Mungu kilisema kwamba jisaidie na mimi nikusaidie. Sasa hilo ni swala la wewe kukaa chini na kutafakari. Sio swala la kwanza bare, sio maamuzi ya haraka. Tafakari. Ila yule wifi yenu sio mtu wa mchezo.
Basi kaka, subiri nikwambie kitu kimoja. Unaonaje sisi na sisi tukatufundisha hizo njia ambazo anapitia wifi na sisi tukazifuata, labda na sisi tunaweza kukaa matajiri. Maana umaskini sisi tumeuchoka kaka. Na sisi tumechoka kuombaomba kila siku, hodi kaka tusaidie, sisi tumechoka kusema ukweli wa Mungu. Kwa hiyo tupe mbinu sisi wadogo zako tujue jinsi gani na sisi ya kujikwamua maisha yetu.
Wewe tena hata usionge. Wewe nilipokuaga na kupaga mishemishe za kufanya ulikogo nakataa. Leo hii unakuja kwangu ambaye uliko utaki ushauri wangu, unakuja kuomba msaada. Cha muhimu mumuigeni yule wifi yenu. Fanya maamuzi kuiga wifi yako.
Sasa kaka, unavyosema tumwige wifi yetu wakati hujatuambia njia ya kumiga wifi yetu. Na sisi tupe mapochi makubwa kama mapochi hatuna tumige nini? Kusuka.
Ndio hivyo hivyo sasa utapoteza bahati. Nimeshawaambia hivi, yule pale sio mtu wa mchezo. Yule pale sio mtu wa mchezo, ni mtu wa kukaa naye chini na kutulia. Wifi yenu ni mtu ambaye anaweza akawasaidia. Mara nyingi huwa mimi nawaambiaga kwamba muishi maisha ya tofauti na haya. Hii sio ngozi yako ya hela hii. Hii ni ngozi ya kutokuwa na pesa. Watu wenye ngozi zetu tuliojipata. Sio, mnanielewa vizuri? Kwa la muhimu sasa nilichowaambia. Huwa mnapuuziaga sana maneno yangu, lakini huwa ni ya muhimu sana. Unapokuwa na maisha fulani, lazima kuna siri nyingi unakuwa nazo. Kuona yeyote yule aliyefanikiwa duniani hapa ana mambo mengi sana ambayo ameweka kwenye kifua chake. Wifi yako yule ana mambo. Yeyote yule unayemuona hapa duniani ana mali, ni maarufu, ana vitu vingi kwenye kifua chake na siri nyingi huwa wanatunza.
Wadogo zangu, mimi sikushawishi kwamba uende, lakini kama utataka kuishi tofauti na hivi, lazima uwe na kifua kipana.
Kaka basi tuambie, kifua gani? Mimi kifua ninacho. Basi niambie, mbona unanifunga funga? Mimi sikuelewi.
Basi sikiliza,
Unanitamanisha mwenzako, yani hapa unaniweka kwenye akili nyingine kabisa, afu unanitoa kwenye modi. Elezea. Wifi anatumia mbinu gani mpaka amekuwa tajiri? Na sisi wadogo zako tutajirike?
ufikra zako bado hazikuingii. Nimesema kwamba yule sio mtu wa kawaida, yule ni mchawi. Bado narudi tena, ni mchawi wa maendeleo. Mi wale sijaongea nao chochote tofauti na kuwasihi tu kuhusu wewe.
Umeujisha siri. Unakumbuka mganga alitoa masharti gani? Unakumbuka?
Karibuni sana, karibuni sana.
Asante.
Nawasikiliza shida yenu.
Mzee, tuko tuna shida kidogo, ndio maana tuko tumekuja kwako hapa.
Sawa. Shida gani? Nendeni kwenye pointi, japo nilishaambiwa toka jana usiku.
Sisi tunataka utajiri.
Utajiri. Utajiri sasa hapa ni nani anaitaka utajiri? Huyu hapa wanakuminya nini? Yaani wewe mwanaume baadaye utafute utajiri unamtafutia mwanamke. Anyway, nisiwaingilie kwa sababu mnatoa kibunda. Haya. Huo utajiri sasa mnafanya kazi gani?
Nachoma miogo.
Mnachoma miogo. Kwani miogo ndio mnataka utajiri kweli? Mbona mnaipa mizimu kazi kubwa sana ya kuwatafutia utajiri? Yaani saa ingine muwe na kazi nzuri ili mrahisishie hata mizimu ijue kabisa hapa mwezi mmoja tu unanunua gari. Kweli miogo? Anyway, nitafanya tu lakini kazi itakuwa ngumu sana. Warele, warele. Mizimu inaniambia utajiri wenu mtaupata, ila kuna masharti. Kama ikitokea nimewasaidia, hii siri baki kuwa siri yenu, simwambie mtu yoyote, kwa sababu mkiwaambia watu mtakuwa mnanijazia watu hapo, unakuta wauza karanga visheti, yaani unakuwa unaisumbua mizimu. Sasa karanga kweli unataka umiliki gari karanga utauza ngapi? Yaani hata uambiwe uchukue karanga za Tanzania nzima zote uuze, huwezi kumiliki gari. Mnakuwa mnaisumbua mizimu, inaenda inakopa huko inaiba, ili nyie mfanikiwe. Sawa? Sasa hii siri msitoe kwa mtu. Na masharti ya mwisho, hakuna kugeuka nyuma. Ukiondoka hapo, hata ukisikia lamba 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 lamba, hata kama una mia mfukoni, sigeuke nyuma. Endapo mkikiuka haya masharti, ni matatizo makubwa yatakuja kutokea na mtaathiri mpaka kazi yangu hii ya kilinge. Sawa? Naweza mkanyanyuka mkaondoka.
Na umefanya nini? Haya, hiyo ilikuwa ni wadogo zako. Vipi kuhusu Konkara?
Wewe mwanangu Baharia.
Naam.
Mambo kwangu magumu aisee. Yaani hapa ninavyoongea na wewe, yani siku ya tatu sijala. Yaani ghetto sometime publish kama hivi, hii big jina utafuna hapa. Tangu jana usiku. Yaani cha msingi mimi nahisi kuna mtu ananizunguka.
Unajua katika maisha hivyo ni vitu ambavyo huwa vipo. Kwa lazima ukae kwa kutafakari, pia ukae kwa kufikiri. Kwa sababu usiwe tu kichwa wazi, nilikwambiaga ile siku. Usikae tu kwamba wewe unakaa kichwa wazi, kazi zenu zile zinataka kidogo uwe kidogo. Sasa hapa hivi unaniambiaje sasa?
Hapa mimi sielewi, yani kama kuna namna unaweza kunisaidia, ndio nyama tu itakuwa.
Unajua Konka, mimi nilikwambiaga siku ile. Kwa kazi zenu zile usiwe unafanya kazi kichwa wazi. Sio, unanielewa vizuri?
Unamaanisha nini kwani?
Unafanya kazi, unaweza kukuta unafanya kazi kweli nzuri, lakini unawafanyia watu kazi. Lazima upate mtu anaweza akakutengeneza ukafanya kazi kwa msimamo.
Hiyo mtu gani sasa?
Mtaalamu. Konka, nilikwambia kwamba hebu ngoja kwanza nikuulize. Una kifua kwanza?
Six pack ya
Hapana, una kifua cha kubeba kitu?
kinabeba hiko.
Kaka, nikwambie kitu. Mimi kukusaidia nitaweza.
Tuko umetisha.
Lakini siwezi tu kwenda kwamba nakusaidia tu direct. Na kupointia kuna sehemu pale hivi ni pazuri.
Kuna kazi huko nini?
Kuna sehemu natakiwa uende ujiongeze we mwenyewe.
Wapi huko?
Tulia sasa. Unamwona yule mwanamke wangu yule? Huyu Sekela.
Namfahamu. Yule mnene yule.
Unamuona vile alivyo? Tumepambana na pia tumehangaika. Lakini yule mtu ametusaidia mpaka leo hii Sekela amesimama. Na mimi nimesimama na mimi pia. Japo naonekana mimi kama chawa tu, lakini ndio hivyo unavyoona. Kwa hiyo huwezi tu kufanya kichwa wazi, alikuwaga na tabu. Shida.
Namjua.
Lakini yule mtu akaenda akamtengeneza, akamsafisha nyota, akamfanyia kila kitu. Leo hii Sekela anatembea na mabodyguard.
Wewe yule Sekela amejipata. Sinamuonaga hata asubuhi hapo nilimuona. Sema nini? Kwa nini mtaalamu anakaa mbali sana?
Mtaalamu yeye yuko tu hapa karibu. Lakini Mtaani kwetu, lakini yupo sehemu ya siri sana.
Mtaani kwetu hapa hapa.
Lazima pale uende kwa connection. Sio, unanielewa vizuri? Kwa mimi nitakuelekeza. Fika tu pale hivi nakuelekeza, baada ya kukuelekeza wewe utaenda mwenyewe. Unafika pale michakato yote unafanya. Konkara aliniambia kweli hali yake sio nzuri. Na nikamuelekeza tu, lakini haikuwa kwa nia mbaya.
Umeharibu kila kitu. Yaani umeharibu kila kitu. Vitu vinaharibika siku baada ya siku, vinaharibika taratibu. Yaani umeharibu misingi na kila kitu baharia. Haya sasa.
It is finished.
Tunaanzia wapi?
Haikuwa kwa nia mbaya. Mimi sijafanya. Lakini mwanamke, naomba unisamehe. Najua fika kwamba mimi hata sasa hivi ukifanya chochote kile, ukifanya maamuzi yote ile, siwezi kufanya chochote bila wewe. Wewe ndio kila kitu kwangu mwanamke.
Mimi siwezi kuwa kila kitu kwako na umeshaharibu kila kitu. Haya sasa tunaliwekaje hili sawa? Unaelewa fika masharti ya mganga alitoa masharti na ndio hayo ambayo umeshayavuruga wewe mwenyewe kwa kinywa chako.
Takiwa sisi sasa tujaribu kuongea kwamba tujue kwamba tunafanyeje Sekela.
Aha.
Sio swala la wewe kwanza kunilaumu hivyo.
Kwa mimi nikutafunie kila kitu, kila kitu nikutafunie au meze tu. Chakula nikuandalie mwenyewe, nikutafutie mwenyewe, wewe kazi yako ni kula, nguo nikutafutie uvae. Hata kupambanua mambo wazi.
Sekela. Sekela, si taratibu tu unanieleza na mimi pia nakuelewa. Mimi ni man, sio woman. Usinifokee hivyo bwana na wewe naye.
Ungekuwa mwanaume ungekuwa na kifua cha kutunza siri, hauna kifua. Umevujisha siri. Mambo yameharibika, misingi imeharibika. Tunafanyaje? Turudi kwa mganga.
Unasema?
Wewe unadhani kuna njia nyingine hapo?
Okay.
Kama utabaki baki hapo. Mimi naenda kusafisha njia zangu. Inabidi tuondoke.
Okay. Lakini haya ni mambo ya kuongea tu. Sio swala la kwanza tena kufokeana.
Kwa hiyo nataka nikuchekee chekee tu. Kitu umeharibu nikuchekee.
Basi twende.
Kwenye system kama hii nikuchekeana?
Basi twende sasa. Sasa unaongea hivyo.
Leo nimeamka kama nimechoka, hamna wateja, afu kuna kitu kama na sisi vizuri, yani siko sawa. Wazee toka jana na watafuta hawataki kunijibu chochote. Kuna jamaa aliniambia hapana kesi yake, naona anaenda kufungwa yule. Hapana, sielewi.
Kaka. Blaza.
Wewe.
Ah, we.
We. We. Jela matembele wewe.